Wakati mechi inaendelea, kila goli ambalo lilikuwa likiingia, nazungumzia mchezo wa Yanga na Namungo, mashabiki wanasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Mm. Mm. Nilikuwa pale uwanjani nilikuwa naona watu wanaimba hatuchezi, lakini nikakutana na shabiki mmoja akaniambia, mtu ambaye anajua mpira na taratibu zake huwezi kumsikia akisema hatuchezi, na ni shabiki wa Yanga.
Ulikuwa uwanjani jana eh? Oh.
Nilimposti kwenye Instagram yangu
Wewe ulipomsikia anasema mtu anayejua mpira na anayejua na nini umesema? Anayejua mpira na sheria zake.
na sheria za mpira na kanuni zake hawezi.
Kwa hivyo hawa wanaosema hawachezi hawajui.
Anasema wengi wao wanafuata mkumbo. Kwa kuna mwingine unaweza kumuuliza hamchezi kwa nini na asikupe sababu. Kwa sababu mtu nimesikia mtu anasema hatuchezi, basi naye anachukua hiyo hiyo, anasema hatuchezi.
Hiyo ni kweli. Mimi nimejaribu kuuliza baadhi ya wanasoka wengi, wadau wa soka, mashabiki wa Yanga wengi. Nikimuuliza kwa nini unasema hamchezi, hana, yeye anasema tu sisi tumeambiwa hatuchezi.
Hana sababu ya msingi. Kwa hajui.
Kwa hiyo yeye ana imani kubwa na viongozi wake mpaka hataki kujua kuhusu sababu, ila tu yeye kwa kuwa yeye ameambiwa.
Na mbaya namba.
Ndo kitu ambacho yule shabiki alikuwa ananiambia. Nilimrekodi mwenyewe nikamposti kwa sababu nilikuwa naona kama yuko tofauti na mitazamo ya mashabiki wenzake.
Huyo ndo ile ana ile kauli inayosema don't follow the majority, follow the right direction.
Follow the rule.
Sasa sijajua kama yeye hiyo ndio njia sahihi ama vipi, lakini wengi wengi wape.
Lakini kwenye vitu ambavyo amevizungumza, unajua anakuambia kwanza mpira una sheria na kanuni.
Naam.
Lakini wao walijitahidi kufuata hizo sheria na kanuni, wakashindwa kwenye sheria na kanuni. Sasa kama umeshindwa kwenye sheria na kanuni, yani sababu gani nyingine ambayo inakufanya wewe ugome kusema huchezi dabi? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unamuelewa. Lakini by the way, jana sio tu kwenye goli moja ambalo Yanga alikuwa labda kwenye kila goli ambalo Yanga alikuwa anafunga walikuwa wanaimba hatuchezi, lakini kwa muda mrefu ni kelele ambazo mlikuwa mnazisikia wanapokezana hatuchezi hatuchezi.
Sawa sawa, nimejaribu tu kuchagiza hilo.
Yes.